J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa, exclusive interview na wachambuzi wa michezo. Na hivi sasa tuko na Yusufu mchambuzi ambaye ni kijana mdogo kweli kweli ambaye anafanya vyema zaidi kwenye tasnia ya uchambuzi wa michezo. Tuko naye hapa mengi zaidi kuweza kuyafahamu kutoka kwake. Lakini kama ambavyo unafahamu hivi sasa habari kubwa ni Young Africans, ni mwendo wa kubandika bandua, bandika bandua, baada ya kuweka taarifa kwa umma kuweza kuachana na aliyekuwa kocha wao, kocha Miguel Gamondi. Hivi sasa wameshakwisha kuweza kumtambulisha kocha mpya mkuu wa Young Africans, ni kocha Mjerumani ambaye ametoka kwenye timu ya TS Galaxy. Ni kocha gani huyo? Tutakwenda kuweza kumfahamu hapa tukiwa na mchambuzi wetu Yusuf, atakwenda kuweza kutupitisha kwenye mambo mengi zaidi kuhusiana na Young Africans. Mimi naitwa Clinton F. Makiboden Sabro Machine Ball Computer. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, Monde Studios, AD Promotion pamoja na Sullivan Provost Secondary School. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Yusufu. Kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Fresh, naona uko bomba kabisa.
Mambo yanaenda swadakta kabisa.
Tuko vizuri?
Tuko good kabisa. Tuko vizuri, tuko vizuri zaidi.
Sasa Young Africans hivi sasa ndo timu ambayo imemake headline, wanafanya bandika bandua baada ya kuweza kutangaza kwamba wameachana na kocha Gamondi. Hivi sasa amemtambulisha kocha mpya. Tuanzie hapa Yusufu, baada ya kusikia kocha Miguel Gamondi ameweza kuondoshwa kwenye kikosi cha Young Africans, kwako hii taarifa uliipokeaje?
Kwangu mimi nilipokea vibaya sana, kiasi ambacho kilinifanya nijiulize maswali mengi, lakini baadaye nikakosa majibu na nikaja kukubaliana na hali halisi, kwa sababu kwa watu wa football wanajua haya maisha yapo na yataendelea kuwepo. Kitu ambacho kilinihuzunisha zaidi ni numbers ambazo alikuwa nazo msimu uliopita na hiki ambacho kimemfanya leo aondoke. Manake ukiangalia kwa nje kabisa, sababu ambayo imemuondosha Miguel Gamondi hadi hivi sasa ni kufungwa mechi mbili, sio? Kwa maana Tabora na Azam FC na viwango vya wachezaji kushuka, sivyo? Lakini mbali na hapo, unaona ni kocha ambaye kwa msimu uliopita aliwapa kila kitu Young Africans. Akawapa NBC Premier League, akawapa CRDB Federation Cup, akawapeleka CAF Champions League hatua ya robo finali, Almanusura waende kwenye hatua ya nusu finali. Lakini sivyo bahati, tunakuja kwenye msimu ambao unaweza kusema sio tu kocha anaopitia alikuwa anaopitia pasipo kupenda, lakini pia hata wachezaji wenyewe walifanya kwamba Gamondi aonekane msimuni kama kiwango chake kimeshuka, sivyo? Kwangu mimi ni kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana. One day ukiachana na uchambuzi nije kusomea ukocha, lakini kwa hiki ambacho nakiona kwa maisha ya makocha ambao wanayapitia, nakata tamaa kuwa na matamanio ya siku moja kuwa kocha. Yes, kwa sababu ukiangalia alichokifanya Gamondi ni kitu gani ambacho Yanga walikikosa na kipi ambacho kinamfanya hivi sasa
Michezo miwili
ni mfululizo wa mechi mbili, lakini ni maisha ambayo kocha yoyote mpira wa sayansi namna ambavyo ulivyo ni lazima utayapitia. Wakati wanamsajili Gamondi walijua one day atafungwa, sivyo? Na tukija kuangalia kwenye mechi ambazo amefungwa, utagundua kwenye mechi dhidi ya Azam FC anamaliza mechi akiwa na wachezaji pungufu baada ya Baka kupigwa kadi nyekundu. Tunakuja kwenye mechi dhidi ya Tabora, amekosa wachezaji wake muhimu karibia watatu ambao wamekuwa wakianza kwenye first 11, sivyo? Unamkosa hapo Mwamnyeto kwa kadi nyekundu, Dickson Job kadi mbili kwa maana kadi tatu za njano.
Yao Kouassi Attohoula alikuwa majeraha. So ukijaribu kuangalia hizo sababu, kwa sababu baada ya mechi kuisha dhidi ya Tabora walimuita Gamondi akasema kwa matokeo ambayo nimeyapata binafsi sikutegemea, so sitoweza kuongea chochote, kikao tukifanye kesho. Baada ya kesho kukutana, sababu ambazo alizowasilisha ni hizo kwamba nimemaliza mechi dhidi ya Azam nikiwa na wachezaji pungufu, kwenye mechi dhidi ya Tabora nimekosa wachezaji wangu muhimu, makosa yangu ni yapi hapo? Kwa hiyo unagundua kwamba sababu ambazo zimemuondosha Gamondi kama ni hizi mechi mbili tu, kwangu mimi sitotamani kuwa kocha tena. Yeah.
Sawa sawa, tumeona Young Africans baada ya kuweza kuachana na kocha wao Miguel Gamondi, lakini kuna mambo mengi zaidi ambayo yanafufuka hivi sasa. Kuna vitu chini ya kapeti ambayo inasemekana Young Africans wachezaji walikuwa na makundi, yani wachezaji waligawana, lakini chanzo kinaonekana kwamba kocha ndio alikuwa anaanzisha haya makundi.
Hayo ni maneno ambayo tunayazungumza akiwa na uhakika, sivyo? Hakuna ambaye ametoka kuthibitisha hicho ambacho kinazungumzwa, na hivi sasa ni fursa ya kila mtu ama mwandishi yoyote kuzungumza anachojisikia, sivyo? Mbali na hivyo utasikia kwamba labda wachezaji wa Yanga hivi sasa wanaendekeza starehe kuliko kilichowaleta Young Africans. Hayo yote ni maneno ambayo yanazungumzwa. Sikatai kama kwenye maisha ya football kuna wakati pia huwa kuna hizo scenario za kwamba kuna kuwa na makundi ndani ya timu, kwa maana ule msuguano ukiwa unaanza aidha wachezaji na kocha, huo msuguano lazima utokee. Na pia huwa ni sababu ambazo pia zinaweza kumtia mtu dosari aonekane ni mbaya. Inawezekana hizo ni njia tu ambazo ama ni njia tu ambayo watu wanaifanya kuonekana Miguel Gamondi ni kocha mbaya. Lakini kwangu mimi sina hakika kama ilikuwa hivyo, kwa sababu tumeona wachezaji kadhaa kama kina Stephane Aziz Ki. Yaani hata hivi sasa leo unapewa kijiti cha kwenda kuiongoza Young Africans, lazima utaanza tuna kikosi cha first 11 ambacho kilianza msimu ama kilichomaliza msimu uliopita. Then kwenye hicho kikosi chako cha kwanza ama kile kikosi cha kwanza ambacho kilikuwepo, ndo utaanza sasa kuingiza mbinu zako, aweza kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo kocha aliyepita alikuwa anavitumia, sivyo? Hadi hivi sasa ni kuulize tu swali. Yupo Prince Dube, yuko Kennedy Musonda, yuko Jean Baleke. Katika hao wawili ama katika hao wanne, wawili wacheze, wawili waanzie benchi. Maana yake kwa macho ya kawaida utaenda na Clement Mzize kwa sababu anakushawishi, utaenda na Prince Mpumelelo Dube kwa sababu anaonyesha ana uhai japokuwa hadi hivi sasa bado hajafunga. Lakini ni ngumu sana kwenda na Kennedy Musonda ambaye toka msimu uanze hajaonyesha uthubutu wa yeye kuhitaji kufanya kile alichonacho. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mbali na maneno ambayo yanazungumzwa, Gamondi alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao kwangu mimi walinipa funzo kubwa sana kwenye football kutokana na kile ambacho alikuja nacho, ukiacha kile ambacho Nabi alikuwa nacho. Amekuja kubadilisha vitu vingi sana. Gamondi anaingia Young Africans, Simba alikuwa amemfunga Young Africans bao 5. Katika makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni hakuna aliyewahi kulipa iko kisasi. Amekuja kocha Gamondi akawafunga Simba goli 5, akalipa hilo deni. Gamondi ndo kocha pekee ambaye amemfunga mpinzani wake mara 4 mfululizo, sivyo? Katika makocha ambao wamepita utawatafuta waliofanya hivyo utagundua ni wachache. Ukiangalia namba zake ambazo alikuwa nazo msimu uliopita, ana clean sheet 17, kwa maana 27 katika toka alivyoingia Young Africans. Lakini pia amebadilisha mambo mengi sana kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na namna ambavyo aliamua kukiapproach kikosi chake. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa maamuzi ambayo Young Africans wameyafanya, mimi naamini ipo siku atajutia. Yes, ipo siku atajutia kwa sababu una guarantee na huyu kocha ambaye amekuja. Tayari wameshatambulisha, una guarantee kama atakupa hicho kitu ambacho ulikuwa unatamani kukipata. Lakini katika makosa pia ambayo ameyafanya ni kumwacha kocha katika nyakati ambazo Yanga anatakiwa kuwa pamoja kuanzia kwenye uongozi hadi kwenye technical bench. Wanaenda kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia kundi lao ambalo wanacheza ni timu ambazo zote zimejihakikishia kwenye kila msimu lazima zishiriki kwenye hatua ya robo finali, CAF Champions League ama hatua ya makundi. Namzungumza TP Englebert Mazembe, unamzungumza Al Hilal Omdurman ambaye wanakocha kwenye football Afrika hakuna ambaye amjui Ibenge, sivyo? Unakwenda kukutana naye ukiwa na kocha mpya, unategemea nini? Kwa hiyo kwangu mimi katika makosa ambayo Young Africans wamewahi kuyafanya, haya makosa kwangu mimi yameniumiza vibaya mno.
Sawa sawa, tunaona Gamondi amekuwa gumzo kwa upande wa mechi za dabi.
Ameonekana kuwa yeye kama ndio master dabi. Tumeona michezo mitano ambayo alikutana na Simba tangu aje Young Africans. Michezo minne ameshinda, mchezo mmoja wa fainali ya FA ndio akaweza kufungwa kupitia kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiki kilichotokea, kuna upande umefurahi na kuna upande ambao umehuzunika.
Upo yani, na katika matokeo ambayo sitaki ni Simba, tuseme tu Simba walikuwa wanaumia ama walikuwa wanatamani siku moja hayo matokeo yaondoke, ni Miguel Gamondi kuondoka pale Yanga. Yani wakati Simba kabla hawajampata Fadlu Davids, mimi nakupa hizi hapa siri, walikuwa wanamtamani Miguel Gamondi, lakini namna ya kumpata walishindwa. Ilikuwa changamoto sana kwa sababu ya kile alichokitengeneza katika NBC Premier League toka ajiunge. Amecheza mechi karibia, amecheza mechi, ameshinda kwenye ligi, ameshinda mechi 32, lakini akiwa ameenda sare michezo miwili, akiwa amepoteza mara 4. Kwa hiyo unaona namba zake zilikuwa zinajieleza. Yaani katika kocha ambaye amepita Yanga kwa hivi karibuni, Simba akawa anamtamani ni Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamefanya makosa makubwa sana, na inawezekana ni maamuzi ambayo Simba anayafurahia kuliko kitu kingine chochote. Yaani kile ambacho walikuwa wanatamani ama walikuwa wakitamani ukiona kwa Miguel Gamondi ni ule mfululizo ambao alikuwa nao kwenye kuwafunga. Amecheza mechi 6 za CRDB Federation Cup, zote hizo mechi alishinda, hakuna mchezo ambao alifungwa. Kwa hiyo kwa kutazama tu namba zake namna ambavyo zilivyo, ulikuwa unaona kwamba Young Africans mbali na namna ambavyo wameanza msimu, lakini ulitamani zaidi kuendelea kumpa muda Gamondi kutokana na numbers ambazo amekuwa nazo msimu uliopita. Yaani mechi 10 ameshinda mechi 8, amepoteza mechi 2, eti tayari unamuondosha. Maana yake umesahau kila kitu alichokufanyia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani yani katika maamuzi binafsi ambayo yamenihuzunisha ni maamuzi ya Miguel Gamondi kuachana na Young Africans.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.